Lakini kuna taarifa ninazo, kuna mtu mmoja anaitwa Kesi, wanauziana mausharoba. Kesi yuko wapi? Mnauziana usharoba kule. Usharoba ule ni maeneo ya mapito ya wanyama, mtu anauza milioni 10 kauza. Jeshi la Polisi, hakikisheni mnawatia nguvuni waliouziana maeneo ya usharoba yote. Haiwezekani mtu anauza eneo, anauza milioni 10 na eneo ni la serikali, eneo ni la kijiji. Kijiji kimetunza eneo lile mpaka leo. Huyu mwenyekiti mimi namkumbuka, mwenyekiti mpole mpole, lakini ni mpambanaji. Mwenyekiti, usikubali maeneo yote yauzwe. Hauwezi kuuza maeneo ya usharoba eti kwa sababu tu unataka pesa. Kwa hiyo eneo la usharoba ambalo limeuzwa zaidi ya milioni 10, hao watu wote wakamatwe, na sio mtu mmoja, wako zaidi ya 10, wote wakamatwe.
Wako wengi.
Na mheshimiwa mkuu wa wilaya, bahati nzuri huyu ni mwamba. Ili jambo kwanza mshalirekodi hapo, yani mtamuona anazama mwenyewe, akishindwa anakamata mwenyewe, kwa sababu huyu naye afande. Yaani mkimzingua naye anawazingua. Kwa hiyo twende tukawakamate waliouziana mapoli wote. Na huyu Kesi yeye ndo kauza, kamuuzia Msukuma milioni 10 eneo la usharoba. Huyo mtu wasakwe wote,
Very good.
hatuwezi tukawacha.
Najenga mpaka bani.
Maana yake wanajenga mpaka mabani, haiwezekani. Na ndiyo maana nikasema ili kuweza kudhibiti eneo la huko ndani ndani kabisa kwenye matalu ya watu na nini, kijiji kinufaike, tuweke uzio, wananchi wafanye shughuli zao na kule mifugo iondoke. Na ndio maana najua nitawakamata watu wenye mifugo. Mimi target yangu sio nyewe wananchi, yani nyewe ni wananchi wa Samia, yani nyewe endeleeni kula maisha, kule ni maisha. Mbona hamli sasa? Tumeelewana jamani? Kwa hiyo wale ambao wameuza maeneo kwa kweli tutawakamata.